Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum DOROTHY GWAJIMA amefungua rasmi kongamano la siku mbili la wanawake na manunuzi ya umma kisha kuzindua taasisi kwa maisha linganishi kwa lengo la kutambua fursa za mradi wa bomba la mafuta ghafi linalotokea Hoima nchini Uganda ambalo limejengwa Chongoleani jijini Tanga. Kongamano hilo litasaidia wanawake wa mkoa wa Tanga kutambua fursa za mradi huo ili kujiinua kiuchumi na wanajamii kuwawezesha kuwapatia elimu itakayowawezesha kunufaika na wakina mama wajasiriamali kujua shughuli zote zinazofanywa kwenye mradi.
Watanzania hususan wanawake wapewe kipaumbele katika ajira na manunuzi ya umma na fursa za biashara katika miradi yote ya kimkakati inayotekelezwa nchini kwa kuzingatia ujuzi walionao na bidhaa na huduma zinazokidhi viwango. Maana mimi waziri wa wanawake pamoja na wabunge wenzangu walioko mikoani, tuendeni sasa tukaanze kuchungulia hodi, mradi gani uko huku, wanawake ni wangapi wameingia, maana haya ni maagizo.
Waziri Gwajima alimwakilisha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambapo amesema Waziri Mkuu ana imani na wanawake wa mkoa wa Tanga waliojitokeza kwenye kongamano hilo na kutambua fursa za kiuchumi pamoja na kujiandaa na mradi huo ili kuwawezesha wanawake walioko kwenye vikundi.
Waziri Mkuu anapenda kusisitiza mambo yafuatayo. Anasema kama ambavyo nimekuwa nikitoa maagizo kuhusu ushirikishwaji wa Watanzania katika utekelezaji wa miradi ya kimkakati, ninapenda nihimize masuala yafuatayo. Tanga oye! Kupitia kongamano hili mahiri kabisa, kubwa kabisa hapa Tanga, nadhani haya yanayosisitizwa yanakwenda nchi nzima, na wajifunze wabunge wengine wenzetu wa kwenye mikoa yao hapa kilichofanyika Tanga, na wasikie haya ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu anasisitiza. Moja, Watanzania hususan wanawake wapewe kipaumbele katika ajira. Wanawake oye! Mnatetewa huku, pigeni makofi.
Naye mbunge wa jimbo la Tanga ambaye pia ni waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu pamoja na mbunge wa viti maalum Tanga Mwanaisha Ulenge wamewataka wanawake kuchangamkia fursa kwenye mradi huo.
Ya kongamano letu ni kuongeza ushiriki wa wanawake katika manunuzi ya umma na fursa za kibiashara kwenye bomba la mafuta. Na nimefanya makusudi kuelezea kwa kina ushiriki wa wanawake wa Tanga katika maeneo mbalimbali ya kiuchumi ili kutoa taswira pana kwa wadau wa bomba la mafuta kuwa licha ya biashara nyingine, lakini hata ukitaka kokoto za ujenzi, wanawake wanaovunja mawe kupata kokoto Tanga wapo.
Injinia Ulenge amethubutu, haijawahi kutokea kupata kongamano kubwa hili ambalo tunapata elimu, tunapata taarifa, tunapata hamasa kuhusu masuala mbalimbali ya uwekezaji hususan biashara. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba hatutatoka watupu, tutumie kongamano hili kama chachu ya kufanya vizuri zaidi katika biashara yetu.